Swadakta, moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta viungani mwa jiji la Nairobi. Hii ni Mizizi ya Habari. Miongoni mwa habari tulizokuandalia: Mashirika yaungana kuhubiri amani Laikipia baada ya machafuko kuzidi. Naibu Rais William Ruto asaka umaarufu kaunti za Murang'a na Kiambu. KRA yashirikiana na shule tatu za upili kuendeleza elimu ya ushuru. Michezoni, Vihiga Queens yawasili nchini Misri kushiriki kipute cha CAF. Shukran jazilan kwa kuchagua KUTV kuwa mwandani wako wa habari. Habari hizi unaweza kuzipata kenye kenye kwenye mtandao wetu wa Facebook KUTV Kenya. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Labaan Shabaan, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Winfred Muthoni. Mashirika tofauti kaunti ya Laikipia yameungana kwa minajili ya hamasa za usalama na kuzindua kampeni za kuimarisha amani katika maeneo bunge ya Laikipia Kaskazini na Laikipia Magharibi, utulivu unapoendelea kurejea katika maeneo yaliyoathiriwa na machafuko.
Mabadiliko makubwa yanayoambatana na utulivu yanarejea polepole katika kaunti ya Laikipia na kuwapa mwanga wa matumaini wakazi ambao wameteseka pakubwa mikononi mwa majambazi ambao pia wamesababisha uharibifu katika eneo hilo. Sekta ya elimu katika kaunti ya Laikipia imeathirika pakubwa, huku walimu wanaohudumu katika shule mbalimbali za eneo hilo wakiondoka kwa kuhofia mashambulizi na kutekeleza majukumu yao, bunduki zikipigwa mara kwa mara.
Tuna mashule na haya shule zenye ziko ni chache sana, na vile ni chache pia hatuna walimu.
Tuongee mambo ya usalama na bunduki haramu. Professionals, madaktari, walimu wanaogopa hii kitu sana.
Katika mkutano ulioongozwa na viongozi wa kaunti ya Laikipia, usalama ulizingatiwa kama sehemu muhimu kwa ukuaji na maendeleo ya eneo hilo, na hivyo basi visa vya ukosefu wa usalama vitatatiza juhudi za kukuza amani na pia kuwafukuza wataalamu na maafisa wa serikali waliotumwa kutoa huduma katika maeneo husika.
Ni mwalimu gani ambaye ataenda kufanya kazi mahali penye hakuna peace? Hata kama ni mimi mwenyewe ningekuwa mwalimu, singeelekea huko. Business itafanya namna gani? Itafungwa. You can see biashara za hapa vile zinakaa. Kama ni majani ni ya shilingi 10, shilingi 15.
Ili amani na usalama iweze kudumishwa katika eneo hili, wakazi wamehimizwa kutekeleza jukumu lao katika kutoa habari za kuaminika ambazo zitasaidia katika kushughulikia masuala muhimu yanayowahusu, haswa uhalifu kwa wakati halisi. Anodida, runinga ya KU, Nairobi.
Asante sana Anodida kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya mapato nchini KRA na taasisi ya ustawi wa mtaala Kenya KICD wameshirikiana na shule tatu nchini kuzindua mradi wa elimu ya utoaji ushuru kwa madhumuni ya kubadilisha mtazamo wa Wakenya katika kulipa kodi. Daphne Orina na maelezo zaidi.
Shule tatu za upili nchini zimeshirikishwa na mamlaka ya mapato ya Kenya KRA na taasisi ya elimu KICD kuzindua mafunzo ya utoaji wa kodi kwa lengo la kuwafahamisha vijana kuhusu umuhimu wa ushuru. Miongoni mwa shule zilizoshirikishwa ni shule ya upili ya wavulana ya AIC Chebisas katika mkoa wa Kaskazini mwa Bonde la Ufa, shule ya upili ya Kagumo iliyo mkoa wa Kati na Shule ya upili ya wasichana ya Kieni katika kaunti ya Embu.
We have an obligation as the organization to provide an enabling environment for the citizens to be able now to meet their constitutional duty of now complying with their obligations of paying tax.
Kulingana na mratibu wa mamlaka ya mapato KRA wa kanda ya Kaskazini, Nicholas Kinoti, maudhui yanayofunzwa yanahusu masuala mbalimbali ya usimamizi wa ushuru ikiwa ni pamoja na maana ya kodi, matumizi ya ushuru, mamlaka ya mapato, mchakato wa ukaguzi wa ushuru wa kimataifa miongoni mwa mengine.
Income. Monthly rent, rent.
Ushirikiano huo unalenga kujumuisha mafunzo ya kodi katika mtaala mpya wa ustadi CBC ili kuwapa wanafunzi maarifa zaidi kuhusu utoaji wa ushuru pamoja na haja ya kuwajibika katika kulipa ushuru.
I want to say that we are very committed and we feel very able to support KRA in achieving the objectives that they have.
Hatua hiyo itasaidia pakubwa kubadilisha mtazamo wa Wakenya, haswa hawa wachanga, kuhusu ushuru ili waweze kuelewa na kutathmini wajibu wao katika kulipa ushuru. Daphne Orina, Runinga ya KU, Nairobi.
Shabash Orina. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amehimiza taasisi za masomo ya juu kuzingatia utafiti na ubunifu utakaosaidia nchi kukabiliana na baadhi ya matatizo ya kijamii na kiuchumi baada ya kuzindua kongamano la kimataifa la siku tatu kuhusu teknolojia na ubunifu katika Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Murang'a.
Sustainable development of a nation.
Uchunguzi kutoka kwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha umeonyesha kuwa baadhi ya changamoto za maisha kama vile upungufu wa chakula, nyumba na ujenzi wa viwanda miongoni mwa mengine vinaweza kutatuliwa iwapo vyuo vikuu vitashiriki katika utafiti.
If we keep on doing things exactly the same way we did them 10, 20, 30 years ago, and you expect to see a different result, or you expect to see a change, then you are not using your brain to the extent that you should use it.
Aidha, aliongeza kuwa nchi haiwezi kuagiza bidhaa kutoka nchi za nje iwapo ubunifu utapewa kipaumbele katika taasisi za masomo ya juu.
You and I know that if we were to stretch our brain just a little bit, we would even have started doing the vaccine before them.
Haya yanajiri huku waziri huyo wa elimu akibainisha kuwa likizo fupi ya wanafunzi ambayo ilitangazwa na serikali sio tu kwa wanafunzi wa sekondari bali kwa wanafunzi wote wakiwemo walio katika shule za msingi.
Our circular for the half term, which was released by Dr. Joan yesterday, is for all students. It's not only for high school students.
Vyuo vikuu vimehimizwa kutotegemea fedha kutoka kwa serikali bali kubadili namna ya kufanya mambo itakayofikiwa kwa kuzingatia utafiti na ubunifu. Julie Ongaki, Runinga ya KU.
Swadakta Ongaki kwa taarifa hiyo. Kati ya watu 4617 waliopimwa korona saa 24 zilizopita, 103 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 2.2. Idadi hii imezidisha jumla ya maambukizi ya kitaifa kufikia 253,512. Hakuna aliyeripotiwa kufariki na hivyo idadi ya vifo inasalia kuwa 5,282. Idadi ya waliopona hata hivyo imeongezeka na kufikia 247,025 baada ya watu 68 kuripotiwa kupona. Ongezeko la uwekezaji katika miradi ya ujenzi wa nyumba nchini mwaka huu umechangia katika kuboresha uchumi na kuzidisha nafasi za ajira. Katibu Mkuu wa Nyumba na Maendeleo ya Miji Charles Hinga amesema ujenzi unaoendelea wa nyumba 180,000 katika miradi 10,000 kuanzia mwezi Aprili mwaka huu umechangia takriban shilingi trilioni 2.2 katika hazina ya kitaifa.
Sekta ya ujenzi na nyumba imeweza kuzalisha takriban asilimia 11.8 ya pato la taifa almaarufu GDP kutoka asilimia 7 mwaka wa 2017. Rekodi hii imesababisha ongezeko la nafasi za ajira huku serikali ikiendeleza jitihada za kustawisha uchumi baada ya janga la korona. Kulingana na Charles Hinga, katibu wa nyumba na maendeleo ya miji, serikali imejitahidi kuhakikisha utekelezaji wa ajenda ya kuwapa wananchi nyumba za bei nafuu. Kukamilika kwa kitengo cha nyumba kumewezesha sheria zilizopunguzwa za ukanda maalum wa kiuchumi kama vile michakato ya uidhinishaji wa makazi. Faida za ushuru kati ya sera zilizorahisishwa zinalenga kuharakisha kazi za ujenzi.
If you look at what we've achieved since 2017, we've seen a very big uptake in terms of the number of units being produced in the country.
Serikali iliazimia kuanzisha hazina ya nyumba kwa kutoza ushuru wa asilimia 1.5 kwa mishahara ya jumla ya wafanyikazi na kiwango cha juu cha kila mwezi cha shilingi 5,000 kwa watu wenye kipato cha juu, huku waajira wakitarajiwa kusawazisha kiasi hicho kwa kila mfanyikazi. Hata hivyo, mazingira wezeshi yametengenezwa kwa wawekezaji binafsi baada ya azimio hilo kukataliwa na wabunge, wafanyikazi na waajiri.
The main sort of benefits of this is we have much better control of the quality of the product that we provide.
Kwa mujibu wa Jason, mkurugenzi wa Unity Home, miradi hiyo imezinduliwa kutoka mwaka wa 2015, umewezesha sera nzuri za makazi za serikali na mazingira wezeshi, upungufu wa takriban nyumba milioni 1.9, takriban asilimia 70 ambazo ziko katika kiwango cha chini hadi cha kati, umechangia serikali kutimiza lengo lake la kuunda nyumba mpya 500,000. Gladys Mwambanga, KUTV.
Hewa Gladys Mwambanga kwa taarifa hiyo. Taarifa ya Gladys Mwambanga inatuzalishia hii leo akiba ya neno. Akiba ya neno hii leo ni hazina. Hazina ni vitu vya thamani kama vile pesa, dhahabu na kadhalika. Matumizi katika sentensi. Mauzo ya zao la mparachichi Ulaya yamechangia pakubwa katika hazina ya kitaifa. Mwelekezi wangu Martin Kithenji Mutegi ananiambia ni wakati wa kuchukua pumziko fupi. Mimi nani? Tunapumzika, tunarejea kwa muda usio mrefu. Usiondoke hapo ulipo.
Unemployment has hit you hard. Your salary is meager. You decide to venture into business, but you're struggling to thrive in it. You would want to reap a big tip on how not to run into losses.
Forget the preachy business blogs, the hyperbolic motivational speeches, and all the roads down desperation.
Mambo gani ambayo kwamba ametufunza sisi? Ni akhlaki zipi ambazo kwamba tutazichukua kutoka kwake ili tuweze kuzifanyia kazi ili tubadilishe maisha yetu? Na katika maisha ya mwanadamu lazima kuna kitu ambacho kwamba unakiiga. Hakika amekuwa kwenu nyinyi huyo Mtume Muhammad uswatun hasana, kielelezo chema, kwamba Mtume Muhammad ni role model. Na leo ukiona watu hawako katika role model katika maisha yao, hawako katika maadili mazuri.
Epilepsy is a brain disorder that causes seizures. But how often do you make the assumption that it is associated with witchcraft? What are some of the myths and misconceptions of epilepsy?
Epilepsy is really misunderstood, a lot of myth and stigma, but epilepsy is very simple. Epilepsy is really a recurrent events of seizures. And we define two of them in a year, we call it epilepsy.
Kenya kuna aina tofauti za hali ya anga ambazo huboresha au kuwa changamoto kwa wakazi wa eneo. Kaunti ya Makueni imeibuka kuwa bora katika masuala ya kilimo licha ya hali ya kiangazi.
Maembe huwa tunazalisha nyingi, lakini mtambo kuna ile capacity ambapo haiwezi pitisha na hatuwezi chukua maembe yote. In fact tunakuta tunachukua 5-6%.
Kaunti hii imejikakamua kwa udi na uvumba kutegua kitendawili. Ukambani kuna ukame.
Kitambo maji ilikuwa ngumu kupata kiasi, kwa sababu kama ni pale kwa mto inapita tu inaenda, lakini saa hii kama imesimamishwa itakuwa rahisi kwetu.
Basi kikosi cha Boresha Kilimo kilitangamana na wakulima mbalimbali kuandaa Makueni County Edition.
Na wahimiza wana Makueni na Wakenya wote kwa jumla kuitazama kipindi cha Boresha Kilimo kila Jumamosi kuanzia saa 6:30.
Karibu tena. Naibu Rais William Ruto amezuru kaunti za Murang'a na Kiambu katika harakati ya kutafuta uungwaji mkono katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Katika kaunti ya Kiambu, naibu rais aliwashukuru wenyeji kwa kuwapigia kura wagombea wa chama cha UDA katika chaguzi ndogo zilizofanyika hivi majuzi.
Safari ya William Ruto ya kutafuta uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya iling'oa nanga katika uwanja wa Gatonyo, kaunti ya Murang'a. Baadaye katika eneo bunge la Gatanga, msafara wa naibu rais ukatifua kivumbi ukielekea kaunti ya Kiambu. Alipowasili Kiambu, umati wa maelfu ukakusanyika katika kivukio cha Witeithie, na hapo ndipo William Ruto alipasua mbarika kuhusu vitisho vya hivi majuzi vya kutimuliwa katika chama tawala cha Jubilee.
Ati saa hizi wanasema ati ile mabaki ya Jubilee. Sasa wanatusumbua na Jubilee nini? Jubilee tayari iliisha na wao ndio walimaliza. Si hawa watu wote wanajifanya bado wako Jubilee, si wameshahama wameenda ODM.
Hiyo chama tuliwaachia kitambo, lakini pia mkifanya hiyo maneno ya kufukuzana, muanze register vizuri. Rais wetu mwenyewe ameshahama na ameenda NASA na ODM.
Baada ya hayo, naibu rais alifululiza mpaka uwanja wa Matangi, eneo la Juja, katika hafla ya kusherekea ushindi wa Kawanjiku ambaye ndiye mbunge wa kwanza kuchaguliwa kupitia tikiti ya chama cha UDA.
Sisi tuna support William Ruto haswa juu ya ile ahadi sisi wa Kikuyu tulimwelezea, tukasema ya Uhuru 10 ya Ruto.
Naibu rais alizidi kupigia debe mfumo wa kiuchumi wa chini kwenda juu, huku akiahidi kuendeleza ajenda nne kubwa anazodai zilisambaratishwa na salamu za undugu kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga.
Neguo.
Wandani wa naibu rais hawakusita kutumia fursa hiyo kuwashawishi wenyeji wa Mlima Kenya kuwa William Ruto ni mmoja wao na wapinzani wake ndio wageni katika eneo hilo. Wilson David Gitonga, Runinga ya KU.
Kweli salamu ni kitu kizuri sana, ukimsalimu mtu anafurahi, lakini salamu katika siasa inaleta kusambaratika. Kumbuka kwamba wewe ukifurahi, kuna mwingine analia, ukisherehekea mwingine analia na majonzi sehemu. Asante sana Wilson Gitonga kwa taarifa hiyo. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetangaza kuwa itaendeleza shughuli za usajili wa wapiga kura wapya. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema wataendeleza zoezi hilo wakisubiri kusikizwa kwa kesi iliyowasilishwa dhidi ya kuendelea kwa shughuli hiyo kwa ukosefu wa fedha tosha. Tume hiyo awali ilisema haitaongeza muda, ila sasa imeonekana kusalimu amri ya koti licha ya tetesi ya mgao finyu wa bajeti. Mahakama Kuu ya Eldoret iliwasilisha amri iliyotaka IEBC kuendelea na usajili hadi tarehe 9 Novemba.
Haya basi, wacha tutafute bashasha kwenye taarifa hii. Tume ya filamu nchini Kenya imetambulisha walioteuliwa katika vipengele mbalimbali kwa toleo la 11 la tuzo za kimataifa za filamu na televisheni za Kalasha. Hii imefanywa leo na viongozi wa tume hiyo katika mkutano na waandishi wa habari ulioandaliwa katika hoteli ya Sarova Stanley. George Mapesa na maelezo zaidi.
Wambui in Thinner Blood.
Mwenyekiti wa kamati ya uteuzi wa tuzo za Kalasha Valentine Ziki alibainisha kuwa alipata majina 706 mwaka huu, lakini kupitia uhakiki mkali wa kamati hiyo, orodha ya wateule watano iliteuliwa kwa kila kipengele.
Hilton in Tales of the Accident.
Mchakato wa uhakiki mwaka huu ulikuwa wa kina kama ilivyokuwa miaka iliyopita, kwa usaidizi wa kamati yenye wanachama 7, wote walioteuliwa kutoka sekta ya filamu waliweza kupunguza hadi jumla walioteuliwa 145.
One of the most impressive thing was that low budget films that were submitted were very well executed, and there were newcomers whose submissions really stood out, and they gave it their all despite the fact that we have not seen their work before.
Akiongoza hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa tume ya filamu ya Kenya Bwana Timothy Owase alibaini kujitolea kwa tume katika kuhakikisha kuwa tuzo za kimataifa za filamu za televisheni za Kalasha zinaendelea kutambua na kukuza vipaji vya humu nchini. Kuzinduliwa kwa walioteuliwa kunatayarisha mazingira ya upigaji kura wa umma ambao umepangwa kufunguliwa tarehe 3 Novemba 2021 na kufungwa tarehe 3 Disemba 2021, na baada ya hapo sherehe za tuzo zitafanyika tarehe 10 Disemba 2021.
It would seem Kenyan filmmakers are now daring to do or to explore more experimental work. They are daring to go out there to tell stories that have not been told before in different shapes and forms.
Mwaka huu kategoria za kura ya umma zitakuwa katika kitengo cha filamu, kitengo cha televisheni na kitengo maalum. Kitengo maalum kikiwa na nakala bora zaidi za wanafunzi, utayarishaji bora wa uhuishaji na utayarishaji bora wa watoto.
And I feel the technical aspects of animations are improving, especially the technology, the machines that we use to render, the softwares that we use are becoming faster and better and also affordable. And that gave me hope that our animation industry is actually growing somewhere. The film industry and the animation industry, it needs to be defined as one entity.
Tuzo ya kimataifa ya filamu na televisheni ya Kalasha ilizinduliwa miaka 10 iliyopita na hufanyika kila mwaka kuwatambua wasanii wa filamu nchini. George Mapesa, Runinga ya KU.
Asante sana George Mapesa kwa taarifa hiyo. Mabadiliko ya tabia nchi, yaani hali ya anga, yameathiri sana kilimo na kusukuma wanasayansi kubuni teknolojia za kudhibiti athari. Habari hii ni kwa hisani ya kituo cha habari cha Marekani VOA Swahili.
Kwa karibu miaka 5 sasa, kundi la Food Bank in Kenya limekuwa likiwasaidia watu kama Lilian Vihenda kulisha familia zao katika hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa nchini Kenya. Lilian anasema kwamba vifurushi wanavyopokea kutoka kundi hilo vinahakikisha watoto wake wanahudhuria masomo.
Hiyo hela yenye ningetumia kununua chakula ambacho napata kutoka kwa food bank, mara mingi nasaidika sababu nalipa karo na inasaidia watoto kuendelea na kusoma.
Kundi hilo hukusanya chakula cha ziada kutoka kwenye masoko na mashamba na kisha kupeleka kwa watu waliopungukiwa. Lengo la kundi hilo ni kuangamiza njaa pamoja na kupunguza uharibifu wa chakula, ikiwa pia kampeni ya kulinda mazingira. John Gathungu ambaye ni kiongozi wa kundi hilo anasema kwamba kupatikana kwa sehemu ya kuhifadhi chakula kumewezesha kuzuia kutupa kwa chakula pamoja na kupunguza gesi za greenhouse kutoka kwenye mashamba.
When food in the farms ends up in the landfills,
Chakula kinapotupwa kama taka mara nyingi huwa kinatoa gesi chafu kwenye mazingira, kwa kuwa wakati kinapooza huwa kinatoa gesi ya methane ambayo ni hatari kuliko ile ya carbon dioxide. Iwapo tutazuia kutupwa kwa chakula, tunaweza kupunguza kiwango cha gesi chafu kutoka asilimia 8 hadi 6.
Kilimo cha kisasa ama smart agriculture kitasaidia Afrika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kama anavyosema mchambuzi Winnie Khaemba.
Agricultural technologies that also
Ili kuhakikisha kwamba tunapunguza utoaji wa gesi za carbon na methane kutoka kwenye greenhouse, tunahitaji teknolojia hizo pamoja na maarifa ya kuzitumia.
Hata hivyo, ili kutumia teknolojia hizo, ufadhili ungali ni changamoto. Wataalamu wanasema kwamba bara Afrika linahitaji zaidi ya dola bilioni 300 katika muongo mmoja ujao ili kuendeleza mikakati kuelekea kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Haya basi, tutachukua pumziko jingine ambapo tutapata kopo la uji, halafu ni habari za michezo. Usiondoke hapo ulipo.
Welcome to Sophie's Gallery, Nairobi's luxury furniture store. With a new store coming soon to Anana Center, we are celebrating our growth by giving you a clearance sale with up to 50% off all furniture. Find us at Two Rivers Mall on the first floor, because this deal you don't want to miss. So hurry while stocks last. See you there.
KUTV, in conjunction with Kenyatta University Funeral Home, is now offering death announcements immediately following our news bulletins at 7 p.m. At this sorrowful time, as you share in your grief, allow us to communicate your announcement of your loved one on KUTV in both Kiswahili and English. For more details, kindly inquire at the KU Funeral Home Service Desk or call 0736 928 380 or dial 020 359 9054.
Marhaba, karibu katika sehemu ya mwisho. Ni wakati wa michezo, na mpira ukidunda unadunda ki Manchester United, unabisha. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya humu nchini Vihiga Queens wametua jijini Cairo kushiriki kipute cha wanawake cha klabu bingwa barani Afrika itakayong'oa nanga Novemba tarehe 5 hadi 19 nchini Misri. Kikosi hicho kilichoongozwa ama kinachoongozwa na mkufunzi wa timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets Charles Okere akisaidiwa na Boniface Nyamunyamu kundini ba na itagwaruzana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika mechi ya ufunguzi Novemba 6 ugani 30 June kabla ya kukabana kona Asfar ya Morocco siku tatu baadaye, kisha kufunga mechi ya makundi na River Angels ya Nigeria ugani 30 June. Kenya itakuwa inaandaa awamu ya pili ya mashindano ya kimataifa ya mchezo wa mpira wa mbao, yani woodball, itakayofanyika tarehe 4 hadi 8 mwezi huu katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Sayansi na Teknolojia cha Jomo Kenyatta. Timu ya taifa ya mchezo wa mpira ya mbao ilifanya mazoezi yao ya mwisho hii leo kabla ya mashindano hayo kung'oa nanga rasmi hapo kesho. Kenya itakuwa inawania kutoa ubingwa wa mashindano hayo unaoshikiliwa na mabingwa watetezi Uganda. Timu hiyo ikitarajiwa kuvaana na Tanzania, Sudan ya Kusini, Eritrea, Zimbabwe, Zambia, Zanzibar, Rwanda na Burundi. Asante sana kwa kukaa nasi. Ni mwisho wa habari hii leo. Kufikia hapo nasema shukran jazilan. Hadi siku nyingine, Mola Muliwa akiridhia, tutakutana papa hapa. Mimi ni Labaan Shabaan, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Winfred Muthoni. Alamsiki.